Furaha imetamalak, fikra imefunika faraja, na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunakupa kongole wewe mtazamaji wa JM News TV kwa dhati kabisa ya kujidhatiti tititi thabiti kabisa ya kufungamana nasi. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo na Salum Mnolela, mzee wa kidonge kichungu bwana, anagonga kweli kweli. Hata wale wagonjwa bwana, ili wapoe lazima wapewe dawa, drip inagonga vizuri kweli kweli. Mzee Salum, mambo vipi kwanza?
Safi, vipi ndugu?
Mambo yanakwenda Mnolela?
Kabisa mzee.
Karibu JM News TV.
Shukrani kabisa. Nyumbani hapa.
Umetizama Dar es Salaam Young Africans
Nimewatazama.
dhidi ya Fountain Gate.
Nimetazama.
Mambo ni magumu kweli kweli siku hizi bwana, ukiangalia mechi unashika moyo hivi.
Mm.
Mashabiki tunawatizama tunasema kweli bwana ni kipindi cha kumtafuta bingwa.
Mm.
Tuanzie kwenye kauli ya kocha Steve Barker.
Mm.
Aliwahi kusema ya kwamba kwake yeye CRDB Federation Cup iko karibu zaidi kuliko NBC Premier League.
Mm.
Lakini pia sasa hivi wewe kumkatia tamaa Yanga ni sawa na mtoto kumpa mvinyo.
Mm.
Unaweza ukampalia tu akalewa bure, mwisho aibu ukaona wewe bwana.
Mm. Kauli ya mwalimu Steve Barker yupo sahihi kabisa.
Mm.
Ukiwa kocha, ukiwa mtu ambaye unajua unafuatilia mpira, unaufahamu mpira, utamuelewa kwa nini amesema CRDB iko karibu sana kuliko NBC, kwa sababu CRDB imebaki michezo miwili tu ili uwe bingwa.
Mm. Mm.
Katika michezo hiyo anatakiwa ashinde tu yote miwili ili awe bingwa.
Mm.
Maana yake ni michezo ambayo inatakiwa yeye ajipambanie yeye mwenyewe.
Mm.
Sasa michezo ambayo kombe ambalo unatakiwa ushinde tu uwe bingwa lina utofauti na kombe ambalo unatakiwa ushinde pia uombe mwenzako naye apoteze.
Mm.
Sasa ugumu wa NBC ni kwamba yeye anaweza kushinda michezo yake yote, lakini Yanga naye akashinda michezo yake yote, manake awi bingwa.
Mm.
Sasa tofauti na kwenye CRDB, manake yeye akishinda michezo yake yote, Yanga manake kuna mchezo atakuwa hajashinda hapo, manake si yeye kama atakutana naye labda aidha kwenye fainali au kama nusu atatoka, manake atacheza fainali na Azam, manake akimfunga Azam yeye anakuwa bingwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye ishu ya uhakika tunasema na maana yupo sahihi.
Mm.
CRDB ni nyepesi sana kwake kuliko NBC kwa sababu yeye anatakiwa kushinda tu bila kuangalia mwenzangu anafanya nini.
Kipi ambacho leo kimekustajabisha mchezo mkubwa kabisa huu wa Fountain Gate dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kimekustajabisha kwenye mchezo huu?
Mimi hakuna kilichonistaajabisha.
Mhm.
Mimi kwangu vyote nilivyoviona ni vile vile tu ambavyo kila siku naviona kwa Young Africa.
Ndio. Mm.
Kama ingetokea Fountain angeshinda au angesare, mimi kwangu sasa ndio kingenistaajabisha na ndo ningeona hii ajabu, umeelewa, kama ilivyotokea Yanga kwa Dodoma Jiji.
Mm.
Kwa hiyo na Fountain ningeona vile vile.
Mm.
Sasa kilichotokea mimi kwangu hakuna kipya, hakuna kigeni. Manake mimi kwangu kama ingekuwa hivyo ndo ningestajabisha kwamba Minziro amewafunga Young Africa. Lakini Minziro kufungwa na Yanga mimi kwangu sio story.
Mm. Kwa nini? Kwa nini?
Yani ndo nasema
Hapo tunataka hicho kidonge sasa, hapo ndo.
mimi Minziro kufungwa na Young Africa kwangu sio story.
Mm.
Yani Minziro angewafunga Yanga ndo kwangu mimi ingekuwa story.
Mm.
Nielewe, Minziro kufungwa na Yanga mimi kwangu sio story hata kidogo.
Hata kidogo.
Yaani kwanza mimi ndo ningeshangaa kama asingefungwa na Yanga.
Mm.
Yaani bwana Minziro hajafungwa, ila kipindi cha kwanza bila bila bado sikuwa naangalia, nilivyokuwa naangalia mpira nikaona hawa second half hawatoki.
Mm. Mm.
Kweli dakika ya 50 sijui na tatu tu pale la kwanza likaingia la pili, chap chap mechi ikaisha, watu wakaimaliza mechi.
Labda tusifu ubora wa makocha ya Dar es Salaam Young Africans.
Saa hii yani huwezi kukwepa kumsifia kocha Mwalimu na timu yake Young Africa. Lakini ukiacha huko kuwasifia ndo narudi pale pale kwamba yani hakuna kipya kwangu ambacho kimefanyika kwenye mechi ya leo ya Yanga na Fountain ambacho mimi kwangu kinakuwa kipya. Yani kusema da kuna kitu kimenistaajabisha.
Mm.
Nilichokuwa nakifikiria nilikuwa naona haiwezi kuwa mechi ngumu kwa Young Africa, na ndio imekuwa hivyo hivyo
Mm. Kwa haikuwa mechi ngumu.
hata kidogo.
Kipindi cha kwanza umekiona mkiki mkiki kweli kweli.
Kipindi cha kwanza ilikuwa yani ni mechi ambayo Yanga tu wenyewe walikosa nafasi. Walikuwa wanapoteza nafasi za kufunga.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia second half Fountain Gate inawezekana ndo alipata chance nyingi za magoli kuliko Yanga za wazi.
Mm. Mm. Mm.
Free header mbili wamekosa, na kipa kama 3-4 wanakosa. Kwangu mimi chance walizokuwa wanazitupa Fountain, nilibaki tu nakaa naangalia mpira wetu wa Tanzania Premier League, naona okay, bado tuna safari ndefu ya kufika.
Walau kwa uchache uwazungumzie hawa Pacome Zouzoua pamoja na Depo bwana, wamefunga leo baada ya ukame wa muda mrefu kweli kweli.
Kwa Depu sina shaka kwa sababu mimi mara kadhaa nimeshazungumza hivyo na watu wanaonifuatilia wanajua, nilishasema na naendelea kusema, mimi ukiniwekea Depu na Dube kwangu kwenye ishu ya kufunga, mimi Depu hata nitamchukua. Umeelewa? Na mimi ninachoamini kwamba Depu hajapata tu nafasi ya kucheza. Dube nafikiri anapata sana nafasi ya kucheza, aidha labda tuseme labda inawezekana zamani sisi watoto wa mjini tulikuwa tunasema anacheza kishikaji. Yaani kama vile kuna kiongozi au viongozi swaiba yake ndo bwana huyu acheze, ila kwa uwezo mimi sioni kama Dube ana uwezo wa kucheza mbele ya Depu, yani kwenye mechi after mechi, kwa sababu Dube unajua anacheza kila siku, Depu hachezi kila siku. Leo tukapata nafasi katupia. Ila Dube hapa umeona ukame wa muda mrefu hajafunga na anacheza kila siku. Kwa hiyo mimi issue ya Dube na Depu wasielewi kwa nini Dube anacheza mbele ya Depu. Kwa sababu ukiwa mshambuliaji sifa kubwa mshambuliaji kufunga. Sasa mtu anayemtetea nani Dube atakwambia Dube mzuri, anakaa sana na mpira, anarudi nyuma timu anacheza na footwork nzuri.
Kutia mpira wavuni bwana.
Alafu akishamaliza hizo kazi za kukaa na mpira, ukimpa mpira kwenye box anampa kipa, anatoa nje. Uwezo wake wa kufunga Dube ni mdogo tofauti na Depu. Depu akipata nafasi kama ile leo anakufunga kweli. Lakini issue sijui tu upake pake rangi sio mambo yake na sio kazi ya mshambuliaji. Mshambuliaji kazi yako ni kuweka mpira nyavuni. Kwa hiyo mimi kwa Depu issue ya kufunga haijanishangaza kwa sababu mimi mwenyewe najua Depu ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, kasoro tu nafasi ndo apewe.
Kwa naamini Depo waendelee kusalia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu ujao bwana.
Mimi mchezaji ambaye ukiniambia Depu na Dube, Dube ndo aachwe. Kwa sababu striker unakosa magoli sana. Yaani huwezi kuwa mshambuliaji ikiwa unakosa sana nafasi. Kwa sababu hata Yanga msimu huu aliingia sokoni kuwaleta wakina Depu kwa sababu yake yeye Dube.
Ndio.
Issue ya kukosa kosa hizo chance anazokosa, umeelewa, ndo Yanga akaleta kina Boyeli hapa, mlete huyo Depu kwa sababu ya Dube anakosa sana nafasi. Kwa hiyo mimi binafsi kama ningekuwa mimi ndo kiongozi wa Yanga, ningeambia mchezaji wa kumwacha ningemwacha Dube, lakini kutokana na huo ushikaji na uswaiba unaoendelea hapo hawezi kumwacha Dube leo wala kesho, ataendelea kucheza.
Vipi kuhusu Pedro Pacome Zouzoua, baada ya muda mrefu sasa hivi ameshinda bwana leo goli zuri kweli kweli ambalo binafsi ndio ambayo ilirudisha matumaini kwa Yanga. Ni kama kwamba ilikuwa Fountain wamewaweza Dar es Salaam Young Africans.
Amefunga goli zuri, amefunga goli zuri na leo kusema kweli alikuwa kwenye kiwango kizuri. Tofauti na siku za nyuma. Siku za nyuma alikuwa yupo kwenye fomu afungi, ila leo nafikiri alikuwa kwenye fomu amefunga. Yaani hata mimi huwa si nasema sio lazima man of the match au mchezaji bora apewe kwa sababu ya kufunga. Achaguliwa mtu aliyofanya kazi. Kama leo nimeona man of the match kapewa Duke Abuya, lakini kwa the way ambavyo Pacome ukiacha tu goli alilofunga na alivyoperform, goli zuri, unajua goli la uwezo binafsi kwanza, alafu lilikuwa ndo la kwanza la ufunguzi. Pia amecheza vizuri mechi. Kwa hiyo mimi binafsi ukiacha tu pia kufunga, mimi kwangu mimi ungeniambia mimi ndo nitoe tuzo ya man of the match leo ningempa Pacome. Yaani mimi kwa vigezo vyangu vyote, hata nafikiri Duke Abuya mtu wangu, mchezaji wangu, na kila siku nasema hata Yanga ikitokea mwisho wa msimu wanataka mchezaji bora wa msimu, mimi nilikuwa nawaambia wampe Duke, lakini kwa mechi ya leo Pacome kafunga na kacheza vizuri, yeye ndo alistahili man.
Hakika. Mnolela, natamani kujua bwana, unajua wachambuzi wengi wakija hapa wanatuambia bwana, mimi nilikuwa namba fulani, nilikuwa na chakata kweli kweli boli na sakata kweli kweli kabumbu. Natamani kujua ulikuwa unacheza namba ngapi kwa kipindi hicho au mpaka sasa hivi upo kwenye fomu yako wenyewe wanasema hivyo.
Mimi mpaka sasa bado nacheza, ila sasa hivi nacheza veterani. Ni kiungo namba 6, yani nisipotokea mimi watu wanaweza wasicheze. Namba 6 wakati nacheza kwenye ushindani namba 6, na sasa hivi na kwenye veterani namba 6.
Acha bwana, acha bwana.
Na mpira upo, mpira mwingi sana.
Ndio.
Yani hiyo timu yetu sisi vijana namba 8 Sure Boy, namba 6 mimi.
Kipindi hicho.
Milambo hiyo, Milambo Kids, Mburahati hapo Kifa.
Say.
Watu wa Mburahati wanajua, wananijua na wanajua hiki ninachozungumza.
Bwana, mimi nikwambie tu nilikuwa mshambuliaji, nikikaa pale ni mayele mtupu. Bwana, mimi kutokea hapa sina la ziada. Huyo ni Salum Mnolela anayekupa picha ngavu kweli kweli kwa siku ya leo. Ni Juma Miraji, langu jina ni Saidi Tuntu. Bye bye mpaka wakati mwingine.